Bado zinaendelea hapa katika uzinduzi wa uwanja wa Samia Suluhu Hassan Stadium, ambapo mara baada ya uzinduzi huu kufanyika basi mambo yatakuwa hadharani. Sasa uwanja utaanza kujengwa rasmi, na wizara imeweka wazi kabisa kwamba huu uwanja utajengwa ndani ya miaka hii miwili kabla ya kuifikia 2027. Hii ni 2024, basi 2025, 26 pale nadhani kila kitu kitakuwa kimekamilika. Baadhi ya viongozi wa kiserikali, viongozi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi wa BMT wako hapa, lakini pia Waziri Dr. Damas Ndumbaro yeye atakuwa mgeni rasmi hapa. Namuona hapo kiongozi Ally Mayai yuko hapa, yeye akifanya kila liwezekanalo kuweza hichi kila kitu kufanikishwa hapa kiweze kufanyika. Bana, sisi bado tuko Arusha na Kishamba TV tumeona isiwe mbaya tuwe moja kati ya sehemu ya wale ambao wamehudhuria katika nafasi hii ya kuweza kutambulisha ama kuzindua rasmi ujenzi wa uwanja huu. Hayo hapo unayoona hapo ni majadiliano ya kimkakati, ni namna gani jambo hili liweze kufanyika, linaanzia wapi, linaishia wapi. Hicho kitu kinachoendelea hapo ni moja kati ya viongozi ambao wako hapa kwa ajili tu ya kuweza kufanikisha kila kitu ambacho kinachoendelea hapa. Hizi ni update za Kishamba TV kutokea hapa mkoani Arusha, jiji la Arusha, ambapo uwanja huo rasmi sasa utaenda kufanyika hapa. Nadhani kila kitu kitakuwa kiko sawa mara baada ya uzinduzi huu kufanyika hapa, ambapo sisi kama Kishamba TV tunakupa kila kitu ambacho kitakachoendelea hapa. Nimekwambia moja kati ya viongozi ambao wako hapa ni Ally Mayai. Mheshimiwa, kwanza poleni kwanza, una bonge la gambuti, lakini hii yote ni kufanikisha hichi kitu kiweze kufanikiwa.
Kufanikisha tukio la kihistoria hili kwa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa na kitu kikubwa kama hichi, sio kitu kidogo kujenga uwanja huu hapa, kuwa na uwanja wa michezo wa Arusha, uwanja wa kisasa, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho wana michezo tunatakiwa sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hichi ambacho wanatutendea.
Okay.
Yeah.
Wewe kama ni mkurugenzi wa michezo nchini, kwa kuwewe manufaa yako unaiona picha gani mbele?
Naiona kwa kweli, maanake unajua sasa hivi, zamani ndio ilikuwa michezo ni burudani, michezo kwa afya, lakini michezo sasa hivi ni biashara kama zile biashara nyingine. Tunapozungumza uchumi utakaoongezeka hapa Arusha, tunazungumza kama kwa mfano kama sasa hivi kuna sports tourism, yani ni utalii kupitia sekta ya michezo. Kwa hiyo matukio kama haya katika jiji la Arusha, ndio sababu unaona viongozi wa jiji la Arusha wote wako hapa, meya, rasi, unaona mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndio mheshimiwa mkuu wa mkoa ameapishwa jana, lakini naye nafikiri si atakuwepo, lakini viongozi wote wa jiji la Arusha wako hapa. Hiyo yenyewe inathibitisha ukubwa wa tukio hili kwa sababu lina manufaa makubwa sana katika uchumi, lakini pia ni uchumi wa taifa, lakini pia ajira kwa vijana. Tunapozungumza hapa leo hii hapa ndio tunamkabidhi mkandarasi huu hapa uwanja. Tunapozungumza labda 2029 au 2030, vijana wa eneo hili au vijana wa Arusha ambao watakaokuwa wamepata ajira kutokana na uwepo wa uwanja huu watakuwa ni wengi sana. Masuala ya usafiri, masuala ya accommodation, masuala ya chakula, ni huduma zote ambazo zinaendana na michezo. Kwa hiyo ndio sababu ya sasa hivi michezo ni biashara kama zile biashara nyingine.
Okay. Kwenye moja kati ya eneo zuri kwenye michezo nidhani kuinua vipaji vya watoto.
Yeah.
Kwenye huu uwanja kuna sehemu ambayo mmetenga kutenga kama ni academy fulani.
Huu ni uwanja wa mashindano. Ni uwanja wa mashindano kama ulivyo uwanja wa Benjamin Mkapa ambao utakuwa na hadhi za kimataifa kama hivyo kwa ajili ya AFCON 2027. Na zile academy huwa zinazalishwa baada ya watu kuona sasa kwamba kumbe kuna mechi za kimataifa, mbona wachezaji kumbe kuna mshahara wanapokea dola 10,000, dola 15,000, dola 20,000, ndio tayari watu wengine sasa Arusha, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo watanufaika pia Arusha hapa ni running track ya riadha. So unajua Arusha kuna natural wanariadha wengi sana. Sasa uwanja huu hapa utakaojengwa hapa, moja kati ya kitu ambacho kitawanufaisha kwa sasa ni mashindano ya riadha. Tunaamini kuna vijana wengi sana watakuwa wanatoa medali.
Za mashindano ya riadha katika uwanja huu mpya ambao unajengwa, ambao watakaokuwa wametoka hapa Arusha.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, ni viongozi hao hapo. Tumezungumza na mkurugenzi wa michezo nchini ambaye ni Ally Mayai. Yeye ameeleza kila kitu ambacho kitakachofanyika hapa leo. Bwana, ni ukabidhiano kati ya serikali na mkandarasi. Mkandarasi sasa anapewa lile jukumu sasa, bwana, uwanja ndio huu, hebu ufanyie kazi. Bwana, sisi tusubiri kusikia kile ambacho kitakachofanyika hapa. Hizi ni update za Kishamba TV kutoka hapa mkoani Arusha, jiji la Arusha. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp.